Inua mkono wako juu tuombe. Asante Bwana Yesu na kushukuru kwa wema na wingi wa fadhili zako, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekubali jioni ya leo tuwe mahali hapa. Kwa hivi na kuinua mahali hapa Bwana, utukuke na neno lako lipate kibali kati yetu. Nguvu zako zitawale mahali hapa, Roho wako Mtakatifu atawale mahali hapa, ishara zako zitawale mahali hapa, kila mmoja akae chini ya uwepo wako, mamlaka na nguvu vikatawale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu zako Jehova zionekane na utukufu wako Mungu ukaonekane. Utuonekanie katika neno, utuonekanie katika kuomba, utuinue viwango vya imani, utufanye wana wa ufalme wako kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutakuwa na somo katika mstari na fungo katika mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani fungo letu litakuwa katika hicho hicho kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tuna kichwa cha habari ya somo letu na pia tuna fungu katika somo letu. Na maana tutakuwa na somo na tutakuwa na fungu katika somo ili tuweze kufurahi, tumuone Mungu katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo letu ni hivi: aliyepotea nje na aliyepotea ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyepotea nje na aliyepotea ndani. Kwa hiyo tutawaona wapotevu wawili, wa nje na wa ndani. Tuko sawa sawa? Najua kidogo ni kitendawili kwako, lakini aliyepotea nje na aliyepotea ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini leo tutaomba, kama si kuomba basi tutamshukuru Mungu sana. Kama si kumshukuru Mungu sana, najua Mungu ataachilia upako sana. Kila mtu najua kwamba atarudi hana mizigo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mzigo wako unatakiwa usiondoke nao leo. Mzigo ulionao kwa uwezo wa neno la Mungu na kwa jina la Yesu Kristo, huo mzigo leo hutarudi nao nyumbani. Kama ni mzigo wa magonjwa, mzigo wa kipepo, mzigo wa maskini, mzigo wa kutokuokoka, leo utautua, kwa maana tunaye Yesu ambaye alisema leteni mizigo yote kwangu nami nitawapumzisha. Kwa kuna mtu leo atapumzishwa na mizigo yake, na kuna mtu leo aliyepotea nje na aliyepotea ndani, leo watarudi kwa Baba. Haleluya! Leo watarudi wapi? Leo watarudi wapi? Sema hata mimi nitarudi kwa Baba leo. Maana yawezekana, sijui, yawezekana hata wewe ulipotea ndani. Haleluya, haleluya. Tufungulie kitabu cha Luka 15. Luka 15. Tutakuwa na historia fupi fupi sana. 15. Tutaanzia mstari wake wa 11. Twende haraka, msomaji wetu. Tutasimama kwa kuliheshimu hilo neno. Karibu tusimame. Msomaji wetu tatusomea kwa upendo na kwa ushirika wa Roho Mtakatifu akusaidie ili mambo yaende vizuri.
Nitasoma Luka sura 15 mstari wa kwanza anasema,
Mstari wa 11.
Mstari wa 11 anasema, Luka 15 Luka mstari wa 11 anasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Ndiyo. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Yule mdogo akamwambia babaye,
"Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Inayoniangukia.
Akawagawia vitu vyake.
Akawagawia.
Mstari wa 13 anasema, hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 14 anasema, alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 15 anasema, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Ndiyo.
Mstari wa 16, akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Ndiyo.
Mstari wa 17 inasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Anasema. Alisema. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 18 akasema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Anasema. Ndiyo. Amina, ishia hapo.
Amen, amen.
Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona baba mmoja ana wana wawili, na katika hawa wana wawili mwana mmoja aliye mdogo anamuomba baba. Anamwambia, baba yangu, naona mimi najua kwamba na urithi kwako, na katika hali ya kuwa na urithi mimi naona ni kidume nimekuwa, na kwa kuwa nimekuwa naomba unipe urithi wangu, sehemu ya mali yangu, nami nitajua nitafanyaje. Babaye kwa kuwa anajua kwamba mtoto ana haki ya urithi, alikaa chini akachukua sehemu akampa ya mali yake. Akakaa muda siku si nyingi, Biblia inasema kwamba akaondoka akaelekea nchi ya mbali. Na alipofika nchi ya mbali, Biblia inasema kwamba akapenda penda, akatawanya mali zake kwa uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipotawanya mali zake kwa uasherati, maandiko yanasema ile fedha yote ikaisha, akabaki hana na kitu chochote. Lakini alimwacha mtu kaka kule nyumbani, yeye anazidi kupiga kazi na baba, kama bustani anafanya vizuri, kama shamba anapiga kazi vizuri, huyu mwenzie anakula bata kule, lakini nifika mahala bata ikaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najua naongea na natumia usemi huo sababu ndio Kiswahili mtakachokielewa, maana ndio kimekaa kwenye vichwa vya vijana wa kisasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kula bata. Sasa maisha yenyewe kula bata, ukienda unakuta hamna hata bata, unakuta ni kibinti kiko pale jirani yake, wanaagiza bia 5, 10, 15, 16. Hilo ndio bata. Mimi nikawa nafikiri wenda wanachinjaga bata kweli, kumbe si bata anayetembea, sio bata anayefanyaga kwa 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 kwa. Kuna bata mwingine yeye anatoaga povu, anasemaga ps. Kuna bata mwingine anaitwa mlembo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo vyote vijana wa kisasa wanasema ni bata. Haleluya. Sasa Yesu alipokuwa anahubiri katika mkutano mkubwa, maandiko yanasema ya kwamba yeye katika kufundisha kwake akatoa mfano. Haya yalikuwa ni mafundisho ya Bwana Yesu, si mhubiri wa injili aliyofundisha, bali yalikuwa ni maneno ya Bwana Yesu. Na huyu Bwana Yesu akazungumzia habari za baba mmoja na watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu baba alizungumzia zaidi mtoto aliyekuwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana, aliyepotea nje. Na Yesu alipokuwa anazungumzia huyu kijana aliyechukua mali zake, alitoa mfano kwa wanafunzi wake na kwa mkutano. Na Biblia inasema alikuwepo Marko, na alipokuwepo Marko, maandiko anasema wakapigania pamoja na Luka kuandika hichi kitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Luka akaupata ushindi wa kuandika kwa sababu alikuwa pale na alimsikiliza Yesu zaidi, na kitabu hiki kikiitwa kitabu cha Luka. Lakini kiujumla Luka si aliyetunga mithali hii, bali mithali hii aliyeitunga ni Yesu. Na Yesu alitoa mfano huu kwa kuelimisha jamii na kuelimisha kanisa, watu wamjue Mungu na watu waweze kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alipokuwa anazungumza, Haya maneno maandiko anasema kwamba watu wengi walikaa na kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunarudi kwenye kiini cha somo letu. Maandiko anasema huyu baba alipompa huyu kijana ile sehemu ya mali, huyu kijana kaondoka, akawapenda wabinti wazuri, akawapenda kufanya starehe zote za duniani. Na alipokuwa akifanya starehe zake zote zile, maandiko yanasema kwamba akaishiwa, akapungukiwa, hakuwa na chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa na nini? Na nchi ile ikapatwa na njaa. Na alipopatwa na njaa, maandiko yanasema kijana yule akapigwa, akapigika. Na alipopigwa na kupigika, akaendea jamaa mmoja wa nchi ile ambaye alikuwa ni tajiri wa mifugo ya nguruwe kama zile za mvuti. Alafu alipofika pale, Biblia inasema palikuwa na njaa sana. Akawalisha nguruwe na kuwahudumia nguruwe, lakini ikafika mahala ambapo hana chakula na mshahara humtoshi. Akaanza kula makombo, nguruwe wa kila na yeye anaenda kula yale makombo. Hebu fikiria, can imagine unakula makombo ya nguruwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee kwa sauti hii uelewe ni kitu gani namaanisha kwako. Mungu atusaidie sana. Na huyu kijana alipoona kwamba amezidiwa, ni too much, akapata ufahamu. Baba yangu nimemwacha, ndio amenipa mali yangu, lakini kule kwa baba kuna watumishi wengi. Unasikia? Kuna watumishi ambao baba amefanya nini? Amewaajiri. Na kama baba amewaajiri, na mimi kwa nini nateseka? Hebu nende kwa baba nikatubu. Nitakapotubu anaweza na mimi akanipa kazi nikaishi kama watumishi wengine, kwa maana mimi sina haki ya kuwa mwana, kwa sababu nilishachukua kila kitu na urithi wangu nimeuharibu. Ila nikipata neema nitaenda kwa baba. Haleluya, haleluya. Nitakapoenda kwa baba, baba atanisamehe. Na akinisamehe huyu baba atanipa kazi. Kwa sitokula makombo, bali nitakula kwa mshahara nikirudi wapi? Kwa baba. Tuko sawa sawa? Ni kahistoria kafupi tu, bado sijafika kwenye tafsiri ya somo letu. Ufahamu kafanyaje? Ukamjia. Hebu nirudi kwa baba nikatubu, niombe msamaha, angalau nitaomba kazi, niishi kama watumishi wengine wanavyoishi, niishi kwa mshahara wangu. Tuko pamoja? Akaianza safari. Alipoianza safari, akapiga hatua ya kwanza, ya pili, anafikiria nitaendaje, kwa sababu alikuwa amechakaa, amepigwa na njaa, amepigwa na magonjwa, amepigwa na umaskini, amepigwa na taabu zote, amepigwa na jua. Mnajua kipindi cha jua, kipindi cha njaa lazima pana jua kali. Leo hapa alifika mama mmoja. Yule mama nikaona simuelewe. Naona kabisa huyu kasha data amevurugwa akili, ufahamu wake haupo. Sema namhitaji mchungaji. Mchungaji yupi? Sasa bahati mbaya ukifika hapa kama huna Roho Mtakatifu hutamjua mchungaji ni yupi. Utajua ni fundi seremala, au utafikiri ni fundi tofali au fundi chuma au fundi rangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa na ufahamu wa vizuri vizuri ama huna address nzuri. Zamani walikuwa wanasema ukifika pale utamwona mwenye ndevu nyingi. Sasa wewe mwenye ndevu nyingi utashangaa ndio utaitwa mchungaji. Maana mimi nimeshazitoa tayari, lakini sasa bahati mbaya zinaanza kuja, lakini nitaendeleza huo huo mfumo. Maana walikuwa wanakuja eti mwenye ndevu nyingi yule. Yule mwenye nywele nyingi na mwenye ndevu nyingi kuliko wote, huyo ndiye mchungaji. Sasa ukija kesho utabugi step. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu Alichokifanya kumhurumia huyu kijana, kwanza alimupa ufahamu. Kwanza alimupa ufahamu. Unajua ukipoteza, unaweza ukapoteza vyote, lakini ukipoteza ufahamu ndio umekufa mazima. Lakini ufahamu wako ukikurudia, jua kupona umepona. Huyu kijana akajisazia kitu kimoja, Mungu wa mbinguni akamhurumia, akamupa ufahamu. Na alipomupa ufahamu, ufahamu ulipomrudia tu, akakumbuka kwamba katika nyumba ya baba yake, ina maana kwenda kula makombo ya nguruwe, masalio ya nguruwe, ni kwamba ufahamu haukuwepo mpaka aende kula masalia ya nguruwe aliyokula akasaza. Ina maana ufahamu ulikuwa umekamatwa na taabu na shida. Unajua kuna watu wanapata shida na ufahamu wao unakamatwa. Kuna watu ni maskini kiasi kwamba na ufahamu wao umekamatwa. Kwa jina la Yesu Kristo, leo ufahamu wako utarejea. Kuna watu wanamhitaji Mungu lakini ufahamu wao umekamatwa chini ya manabii na mitume na wachungaji wenye vifua vikubwa na vitambi vikubwa. Ufahamu umekamatwa kule, hawagundui tena kwamba Mungu yupo anayetangaza habari njema. Kwa unajikuta umekamatwa, unateseka na kufa utakufa. Lakini leo habari hii kufikia. Najua hata kama mtafika mtandaoni utaikuta hii habari ikufikie. Wewe uliyekamatwa popote ulipo, natangaza kwamba mbingu zinaachilia ufahamu jioni ya leo, na ufahamu huu ukikujilia utarudi kwa Baba. Bwana Yesu atusaidie sana. Yule kijana akaanza hatua, ufahamu ulipomjia, vyombo vyote vya kazi aliacha pale, akageuka akaitafuta njia inayoenda kwa Baba. Njia inayoelekea wapi? Kwa Baba. Akaanza safari. Ufahamu narudi. Kadiri anavyotembea anaijenga hoja ndani yake ni jinsi gani atamfesi Baba na Baba ni namna gani ataweza kumsamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajihoji, nikifika kwa Baba hatimaye akinisamehe tu nitamuomba kazi niishi kama watumishi wengine. Aliporudi hakujihesabu kuwa atakuwa mwana katika nyumba ya Baba, bali alienda na wazo kwamba hatimaye akinisamehe nitaomba kazi niishi kwa mshahara kama watumwa wengine, kama wafanyakazi wengine. Hello? Akaenda, alipokaribia, Biblia inasema akamuona kwa mbali, maana damu ni nzito. Damu ni nini? Nzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Narudi kwenye nafasi yetu sasa. Nilitaka nikupeleke vizuri katika mfano halisi, maana sitaki nikupe mfano ambao huna uhalisia. Kwa damu ya baba na mtoto ikavutana. Ilipovutana, baba akasema yule mwanangu yuko mbali. Biblia inasema akamuona kwa mbali, damu ikamwambia, nafsi ikamwambia, ufahamu ikamwambia mwanangu yule. Alipomkaribia pale, Biblia inasema akamkumbatia sana kwa kulia, kwa shangwe, akasema karibu mwanangu, sikujua wapi nikupate, maana ulipotea muda mrefu sana. Akawaamuru wafanyakazi, vua nguo zake, munawishe vizuri, nyoa nywele zake vizuri, mumuvike vazi nzuri, mumupe pete yangu nzuri, na mchukue ndama mzuri mnono mkachinje. Naenda kwa spidi kidogo. Alipomkaribisha yule mtoto akasema, baba unisamehe. Baba anasema, mwanangu, mimi nilikuwa sijui nikutoe wapi, nimeteseka sana. Uchungu wa mwana aujua mama ama ujua baba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua baba tunapendaga watoto lakini tuna maroho ya ununda. Unampenda mtoto lakini umuoneshe. Unatafuna meno, sura unaifanya kama sura ya limao. Lakini huku unampenda, au nakosea wa baba? Eh? Na lakini mama anajiachiaga moyoni tu wazi, mwanangu nakupenda. Yule baba siku ile alipata furaha, akamkaribisha yule mwana, wakachinja, wakala sherehe. Lakini kaka mtu yuko bustanini shambani, Anasema, mbona kwetu unasikia sauti ya sherehe na shangwe? Wakamwambia, mdogo wako karudi hapa. Mdogo wangu karudi. Ndio kuna kelele za vile. Akasema, tumechinja, amevikwa vazi, amevikwa pete, na huku kuna sherehe. Yule mtoto akasema, mimi siku zote nina baba hapa, nafanya kazi humu humu ndani, mashamba nalima mimi, bustani nafanya mimi, sijawahi chinjiwa hata birthday sijawahi fanyiwa. Yule aliyechukua mali zake zote linarudi sasa, linapewa tena nafasi na pete na sherehe juu yake na ngoma wanacheza ya kusifu. Hapana. Mimi hata kwenye hiyo sherehe siendi. Siwezi kwenda huko. Akabaki shambani humo humo. Giza likukachwa, giza likaja, kapamazuka, anajua alichokifanya yeye. Maandiko anasema baba akatuma wajumbe, nendeni mkamuite kaka mtu aje afurahi pamoja na ndugu yake aliyepotea. Alichowajibu aliambia, wewe baba, hapo hapo nimekaa na wewe, hujanipa mali yoyote, nalima mashamba, nafanya bustani, nasimamia wafanyakazi, hata siku moja hujawahi chinja hata kuku tusherekee kwa ajili yangu. Siwezi kuja mimi, kwa maana yule alishachukua vya kwake, amepewa, anarudi tena unampa, unafanya na sherehe kubwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kukawa na tatizo. Sasa hapa tukaona huyu aliyepotea mbali, nchi ya mbali, anarudi kwa kutubu na anapokelewa kwa sababu baba ana rehema nyingi ndani yake, akamsamehe mwana, akamkumbatia mwana na akasema, mwanangu, sikujua nikutoe wapi. Akafanya sherehe kwa kuwa mwanaye amerudi. Hasa yule mwana wa ndani aliyebaki, Biblia inasema ya kwamba akapatwa na wivu na akapatwa na hasira na visasi vikaingia. Kwa yule aliyebaki akawa mpotevu wa ndani, mpotevu wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotea kwa njia gani? Ambaye ana ufunuo, alipotea kwa njia gani? Neno la kwanza lililompoteza, kusikia kwamba baba yake anampokea mdogo wake, akamkumbatia. Mimi baba hajawahi nikumbatia na kazi ninazozifanya. Hilo likampoteza la kwanza. Nilisema mpotevu wa mbali na mpotevu wa wapi? Wa? Tuko sawa sawa. La pili, amepewa vazi la heshima. Mimi sijawahi pewa hata siku moja vazi la heshima. Patachimbika. Amepewa na ile pete ya baba, amevikwa. Mimi sijawahi hata kuigusa hivi, na mimi ndio mwana wa kwanza. Akapotea tena. Kinachofuata, kuna sherehe kubwa kwa ajili yake. Mimi sijawahi fanyiwa hata birthday. Mimi sitamuelewa baba na mama. Wamechinja na ndama mzuri aliyenona. Mimi hata kuku sijawahi chinjia kwenye sherehe na kulaga kama wengine. Akapotea ndani. Akasema na sitokuja kwa baba na sitoingia kwenye hiyo sherehe. Yule kijana akapotea. Naye katika roho alipotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yake alipokuwa na muutuma wajumbe wakamuite, kijana akawa anapeleka wajumbe, anamwambia nendeni mkamwambie hivi. Wala hakutaka kumuona baba yake, akapotea upotevu wa ndani. Na alipopotea upotevu wa ndani, kulitokea taharuki. Huyu wanamshangilia kwa kuwa amerudi, Hivi wewe jiulize, angalia katoto kako kakienda boarding kakirudi gisi gani unavyokachukuaga kama yai. Unaona kama kule mwalimu alikuwa anakapiga tu manondo tu, unaanza kapatia vyote vya kurutubisha mwili. Maana hata akienda ni kibonge, atarudi tu kama vile anavyoendaga mlimani kule. Yaani utakustaki. Atarudi. Kwa mama lazima atafute matunda yote. Wale waliokuwepo kwa hiyo siku hiyo wanashughulikia kwanza yule aliyekuja. Bwana Yesu, si ndio njige? Kama unajua anapendaga chips, utatafuta chips siku hiyo. Si ndio maana yake? Kuna sherehe ndogo ya ndani. Lakini maandiko yanasema kwa kuwa huyu alipotea kwa ndani, huyu aliyepotea nje anamrudi baba, anatubu, baba kamsamehe. Na baba alipomsamehe, maandiko anasema akampa vazi, akampa nguo na akamwambia, mwanangu, kaa hapa, kula, vyote ni vya kwako, hufai kuwa mtumishi wangu, bali wewe ni mwana wangu mimi. Na akamsamehe. Hii picha ilikuwa ina tafsiri nini kwa kanisa? Ilikuwa ina tafsiri hata kama tuliutupa wokovu wa Kristo, tukaenda mbali, tukapotea mbali. Hebu sikia, yeye Mungu wetu ni wa rehema. Tutakapotubu dhambi zetu, tukaacha kule kwenda kula vyakula vya nguruwe. Vyakula vya nguruwe vinatafsiri nini? Kwa sasa hivi watu wanaacha wokovu, wanaliacha neno la kweli, wanaenda kulishwa matango pori kule kwa Mr. Kibakuli, kwa Nabii Mwakipesile, kwa Mtume Mwakiato, unaenda kwa Apostle Mwakikoti. Kwa huko huko utakapofika huko, usitarajie wewe kula chakula. Wewe utalishwa, utakula makombo ya nguruwe, maana hakuna chakula cha mwana kule. Na ulivyoondoka ulikuwa una baraka zote za Mungu. Ulipokuwa karibu na Mungu, Mungu alikubariki, Mungu alikupa kunawili, lakini ukaona kwamba unafaa, unastahili, ukaenda kuyatafuta maisha kule, ukapigwa, afu kaenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi leo hutanitunza sababu naongea maneno magumu. Nikisema utabarikiwa na sauti utazileta hapa. Ukitaka usizilete, lakini pokea neno la Mungu. Kama mtaleta utukufu wa Bwana Yesu, umrudie yeye. Haleluya. Amina. Lakini neno la Mungu ni muhimu kuliko vyote. Maana wewe bila neno la Mungu na sadaka zake ni mufu. Bila wokovu sadaka zako ni mufu. Bila wokovu fungu lako la kumi halistahili. Bila Yesu Kristo na neno lake ndani yako, unavyovifanya vyote naweka sifuri, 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 sifuri zinakuwa nyingi. Bwana anatoa mwaliko hata kama tumepotea nchi ya mbali. Maana nchi ya mbali kuna kuaga wa Mwakipesile tu, wa Mwakikoti, wa Mwakiato, wa Aposto Mwakibakuli ndio wapo huko, wa Profeti msijui Mwakiazi ndio wapo huko. Alafu vyakula vyao ni matango pori, ni sawasawa na yale makapi ya nguruwe. Watu wakila kuliko wanawili wanakonda kiroho, wanakufa kiroho. Hasa bila ufahamu wa Mungu na neema ya Mungu kukushushia kaufahamu, utoke kama Mwakipesile uje kwa Yesu kamili jumla, na Yesu wa msamaha mwingi sana kakuhurumia, ni tabu sana kupona. Inabidi Bwana Yesu aachilie ufahamu ili uweze kutoka kule umurudie, uje kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukifika kwa Baba hutakuwa mtumishi, bali utakuwa mwana, maana mwana ana nguvu kuliko mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wewe kuniambia mimi mtumishi wa Bwana Mungu aliye hai niko hapa, hiyo hainitishi. Mimi ni Archbishop Prophet Major, kwa hiyo natabiri mpaka vipofu wanaona, hainitishi. Mimi ndio mtume wa kimataifa, wewe ongea tu, hainitishi. Lakini utakaponiambia mimi ni mwana wa ufalme niliyekaa chini ya Yesu Kristo, Nami ni kuhani katika ukoo wa kikuhani. Wewe utanipa hofu kubwa na kutafuta huyo baba ni nani, ili nami nifanyike mwana. Maana kuna zawadi za kuwa mwana, kuna fadhili za kuwa mwana, kuna ulinzi wa kuwa mwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia nikwambie, kanisa tukitafuta utukufu wa kuwa wana, tutapokea vyakula kutoka kwa Baba, tutapokea neema kutoka kwa Baba, tutapokea urithi kutoka kwa Baba, tutapokea chakula chema kutoka kwa Baba. Maana Baba ajua kuwapa watoto chakula kilicho chema. Tutavikwa mavazi mazuri kutoka kwa Baba, tutavikwa pete nzuri kutoka kwa Baba, tutanawilishwa kutoka kwa Baba, tutazipata huduma kutoka kwa Baba. Yule Baba ni nani? Huyo Baba ni Mungu pekee wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu akafundisha akasema, na walionipokea mimi na wakaniamini mimi wamepewa uwezo wa kufanyika wana wa Baba yangu. Mimi kama mwana, tutaenda wote kama wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unaelewa hapo eh? Somo langu ambalo Mungu amenipa leo, ambalo pia ni somo lako wewe, halitakuacha kama ulivyo.